Subscribe Mwananchi Digital.
Agosti 5 mwaka 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli alisimama katika eneo la Feli Magole wilayani Kilosa, eneo linalotumika kuuza mazao ya mboga mboga, na kuzungumza na wafanyabiashara wa eneo hilo hilo ambalo aliwaahidi kuwapatia shilingi milioni 100, na hii ni kwa ajili ya ujenzi wa vibanda vya kudumu, na sasa maagizo hayo yameanza utekelezaji wake. Kufuatia agizo hilo, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe amefika katika eneo hilo na kuwaeleza wafanyabiashara hao kuwa utekelezaji huo unaanza mara moja.
Nimepita hapa kuwapa taarifa. Ndio. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 5 alipita hapa.
Sawa kabisa.
Kamuomba mlichomuomba.
Sawa kabisa.
Akawapa.
Ndio.
Na akamwagiza meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro.
Ndio.
Kwamba aje ajenge.
Sawa sawa.
Nimekuja naye meneja ndo huyu hapa.
Asante sana.
Na taarifa ni kwamba kesho kazi inaanza.
Tiki tiki.
Tiki eh?
Kabisa.
Sana baba. Utekelezaji wa maagizo ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli sisi huwa hatulali.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kesho kazi inaanza.
Hapa kabisa. Sana baba.
Leo napita hapa. Alhamisi asubuhi nitapita kuhakikisha kwamba kazi imeanza.
Sawa kabisa. Tunakujua sio uko
Sawa jamani. Tunachotaka ni ushirikiano.
Sawa.
Magole pajengwe.
Sawa.
Tupanue tuta, tuongeze upana wa tuta.
Sawa sawa.
Alafu vijengwe na vibanda kwa ushirikiano na mwenyekiti wa hapa.
Sawa kabisa.
Pamoja na katibu wake, lakini pamoja na afisa mtendaji mama yangu namuona hapa.
Tunaye huyu hapa.
Huyu hapa. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano.
Upo mkubwa.
Tekelezeni maagizo ya rais bila kugombana.
Sawa kabisa.
Bila tamaa.
Kabisa.
Sawa jamani.
Sawa.
Sisi hatutaki watu wenye tamaa tu.
Ile milioni 100 ile isije kaingia kwenye akili za watu.
Na sisi hatuwataki hao watu.
Hiyo.
Kwa hapa fisi watu hatuwataki.
Hatuwataki watu kama hao.
Na mimi nitakuwa napita.
Safi kabisa.
Mtekelezaji rais aliagiza ni meneja wa TANROADS wa mkoa wa Morogoro ndo huyu hapa.
Asante sana.
Najua huo. Uko vizuri huo.
Kwa hiyo kesho anawatembelea, anakuja kuanza kazi. Tunachotaka ni ushirikiano.
Asante.
Mwenyewe hajaambiwa na mtu, akaja akasimama na akatuambia kwamba Ni maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu.
Maombi yenu hayo.
Tumemwomba Mungu, ametujalia rais yeye mwenyewe amekuja amesimama na ametuambia hili. Kwa hiyo tumelipokea kwa moyo mmoja mkunjufu kabisa, na tunahakikisha si kama serikali na vijana wetu, kwa sababu ndio kilikuwa kilio chetu, tutasimamia kwa nguvu zetu zote, msiwe hata na wasiwasi. Kila kitu, hata kujitolea katika kubeba vitu tutajitolea, kwa sababu ni jambo ambalo tunalihitaji sana. Pia litaleta maendeleo katika kijiji chetu cha Magole.
Wote sio utasimamia vizuri, nikishirikiana na wenzangu hapa, kina mama na kina baba na kina kaka, tutasimamisha gurudumu vizuri.
Naitwa Juma Ali Kidako, ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa kijiji. Kwa hiyo nakuhakikishia mheshimiwa, vifaa vyote vitakavyokuja vitakuwa salama. Nitahakikisha kwamba ulinzi unakuwa mzuri bila matatizo yoyote, hakutopotea hata kifaa kimoja. Na kama kutotokea mtu atafanya hujuma, basi huyo nitadili naye na nitakuwa naye. Nawahakikishia hicho. Mimi ndio
Baada ya Rais Magufuli kutoa ahadi hiyo, wafanyabiashara tayari wameanza kuondoa vibanda vilivyokuwepo ili kupisha maandalizi ya upanuzi wa barabara katika eneo hilo na ujenzi uweze kuanza kwa usimamizi wa wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Morogoro, ambao ndio waliopewa jukumu la kutekeleza.
Subscribe Mwananchi Digital.